Yeah.
Lakini pia tumeona umekuja ukiwa katika bajaji.
Ndio.
Haija yani hakujatokea kitu chochote, labda hata mwanao akakuchukulia kigari kidogo kwa
Hivyo vitu vya kawaida, bajaji ni gari mojawapo vile vile, na kama mtu ni chake haina haja. Mwenyewe ni mkubwa nafikiria na vitu kama hivyo mwenyewe ninavyo vile vile. Sasa huwezi ukamforce mtu kitu kama hicho. Mwenyewe na mawazo yake na fikira yake, anajua na baba na mama. Kuna siku Mungu akimjalia anaweza akanipatia tu kitu cha kawaida hicho.
Huyu ni mzazi wa tatu kwa Diamond, yani kuzaa nao.
Hujui kiundani kifamilia anaendaje vipi, au mtu mwingine anakuwa na shughuli zingine huwezi kuelewa kiundani.
Ukipewa nafasi ya kumshauri mtoto wako kuhusiana na mahusiano, unaweza kumshauri nini?
Ni vitu vya kawaida tu, yule mkubwa hawezi kushaurika. Sasa hivi mmoja anajielewa na hapo alipo mpaka sasa hivi kashajielewa, kashajitambua, uamuzi ni wake. Mimi ni kitu ambacho chakuja tu kumpa support, mzee nafanya hivi, naambia okay, siwezi nikampangia zaidi.
Mimi nataka kama baba sasa, wewe kama
Baba mimi nitamwambia tu kama kibanda, mwambie hiki sio kizuri, fanya hivi, fanya hivi, nenda hivi, fanya hivi, mtoto wa Kiislamu atakiwa fanye hivi, basi ni vitu vya kawaida.
Ushawahi kumpigia simu hata siku moja, labda kutokana na jambo ambalo umeona sio zuri amelifanya?
Mimi sijawahi kuona afanye jambo baya, ningekuwa anafanya jambo baya nadhani mwenyewe msingemfuata. Unaona mambo yake yote mazuri, ndio maana mnakuja kumfuata.
Wewe ni moja kati ya babu ambaye una wajukuu Tanzania, Kenya na Uganda. Ni mjukuu gani ambaye unampenda wewe?
Unajua ile zote ni damu zangu, sababu wote wametoa mtoto wangu, basi sina ubaguzi, ni wote wajukuu zangu. Ndio maana nimekuja kwenye sherehe hii. Yaani ni wote kwa sababu ni watoto na watoto wangu na wajukuu zangu, sasa nikabagua itakuwa mbaya. Haiwezi. Kwanza haitaki sisi kubagua kitu kama hicho.
Yes, nakumbuka mara mwisho tulipiga story ukasema kwamba namshauri aoe. Kila siku nampigia simu Nasibu aoe. Vipi swala lako limeshafanikisha? Yuko kwenye mipango?
Naona yuko katika maandalizi, ana matatizo zaidi yote. Naona mtu hawezi kukurupuka tu, unakuwa mtu anakuwa katika maandalizi. Na imani yuko kwenye maandalizi na Mwenyezi Mungu akimtia wepesi, kikubwa pumzi. Naona yuko katika mwelekeo wa kufanya kitu kama hicho.
Swali la mwisho ambalo